Miezi kadhaa iliyopita Harmonize aliweza kuweka wazi kwamba amefanikiwa kupata mtoto wa kike mzuri kabisa ambaye anaitwa Zuu. Zuu kupitia Instagram anatumia jina la Official Zuu, ni jina ambalo anatumia Instagram. Lakini Harmonize aliweza kuposti picha mbalimbali, aliweza kuposti video mbalimbali ambazo zilifanywa Tanzania tuzidi kumjua kwamba Zuu yupoje na vitu kama hivyo. Na kwa asilimia kubwa amefanana sana na Harmonize. Kuna baadhi ya vitu ukiviona kwa Zuu ndivyo vitu ambavyo Harmonize anavyo. Lakini Harmonize kwa bahati mbaya au nzuri hakuweza kuendeleza mahusiano na yule mwanamke ambaye amezaa naye. Mpaka sasa hivi wanawasiliana kama wazazi tu kwamba Zuu amefanya hivi, Zuu anahitaji nini. Na mwezi uliopita Harmonize kipindi kile ambapo yuko Marekani aliweza kuonesha namna ambavyo huyu mwanamke mamake Zuu anahitaji vitu vingi sana vya Zuu, hadi watu wengi wakasema kweli hivi huyu mwanamke anahitaji pesa nyingi sana kutoka kwa Harmonize na vitu kama hivyo. Alileta gumzo kubwa sana. Lakini sasa hivi kama ambavyo unajua Harmonize yuko nyumbani kwake na Zuu anaishi na mama yake, na pale nyumbani kwa Harmonize aishi peke yake. Sasa hivi ameongeza mwanamke ambaye ni Brianna. Brianna ametoka Marekani, amekuja pale kwa Harmonize kwa ajili ya kuanza maisha mapya. Lakini Brianna amemkuta Harmonize tayari alikuwa na maisha yake, alikuwa na mtoto wake na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo Brianna amemkuta navyo Harmonize. Harmonize alikuwa vizuri tu na mtoto wake, na kama unakumbuka vizuri Harmonize alivyorudi kutoka Marekani, alivyorudi Tanzania, kuna video mbalimbali ambazo aliziposti Instagram zikimuonesha anacheza vizuri kabisa na familia yake, anacheza na mtoto wake vizuri kabisa. Zuu siku ile alienda kwa Harmonize kwa ajili ya kumsalimia na nini, lakini pia mama wa Harmonize pia alionekana nyumbani kwa Harmonize siku ile ambayo Harmonize ameingia Tanzania. Sasa kuna mambo ambayo yameonekana, kuna mambo ambayo yanaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wanasema mbona mambo yameanza kubadilika. Harmonize alikuwa anampeleka mara kwa mara pale mtoto aweze kujua nyumba vizuri, aweze kuspendi vizuri na baba yake na vitu kama hivyo, lakini tangu mzungu ameingia nyumbani kwa Harmonize hatujaona video, hatujaona picha wala kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba Zuu yupo nyumbani kwa Harmonize. Hivyo inamaanisha kwamba Zuhu Brianna alipofika nyumbani kwa Harmonize, Zuu akaondoka kabisa pale kwa Harmonize, kwamba mtoto wa Harmonize akaondoka nyumbani kwa baba yake baada tu ya yule mzungu kuingia mle ndani. Watu wanasema kuna nini haswa ambacho kinaendelea, kwa sababu inaonekana kwamba mambo hayajakaa sawa, na inakuwaje mzungu alipofika tu mle ndani na mtoto wa Harmonize akaondoka muda huo huo, kwa sababu kipindi kile mtoto alikuwepo pale nyumbani, lakini mzungu alipofika tu na mtoto huyo moja kwa moja akaondoka au akachukuliwa na mama yake kwenda au kurudi nyumbani kwao. Watu wanasema kuna nini ambacho kinaendelea. Kama unakumbuka vizuri, kipindi ambacho Harmonize alipokuwa katika mahusiano na Kajala, kipindi kile mara kwa mara Zuhu alionekana karibu kabisa na Kajala na vitu kama hivyo, hadi watu wakasema kweli Kajala na mapenzi, ana mapenzi ya dhati sana, kwa sababu alimchukua yule mtoto akaishi naye kama ni mtoto wake na vitu kama hivyo. Lakini kwa mzungu inaonekana inakuwa ni ngumu sana. Kwa mzungu inaonekana ni vitu ambavyo Harmonize atapitia shida sana hadi aweze kuenda situation vizuri, aweze kumuelewesha vizuri mzungu, na mzungu aweze kukubali kuanza kukaa na yule mtoto baadhi ya siku weekends, labda akienda kumsalimia na nini, yule mtoto aweze kukaa vizuri na mzungu pale. Watu wanasema sidhani kama itawezekana, kwa sababu wazungu wana vitu vyao, lakini pia na wabongo wana tabia zao. Hivyo watu wanasubiri sana kwa hamu, kwa sababu hadi sasa hivi picha iliyojengeka pale Instagram, watu wanahisi kwamba huenda huyu dada hahitaji mahusiano ya karibu na mtoto wa Harmonize, au hahitaji kabisa mahusiano na historia ya nyuma ya Harmonize, kwamba tayari alishakuwa na mtoto, tayari alishakuwa na mchepuko na nini. Huenda huyu dada hahitaji kabisa, na anahitaji fresh start kati yake yeye pamoja na Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, lakini wanasema itakuwaje kwa Zuu, kwa sababu Zuu itapita muda mrefu sana kutoonana na baba yake, kwa sababu sasa hivi Harmonize kila anapoenda Harmonize basi mzungu yupo nyuma, kila atakachofanya Harmonize basi mzungu yuko nyuma. Basi watu wanasema itakuwaje sasa Kwa maisha ya mbeleni ya mtoto pamoja na baba kukaa muda mrefu hawajaonana haitojenga upendo kati yao. Hivyo watu wanasema itabidi Harmonize akae chini amwelekeze mzungu kwamba hivi na hivi. Mzungu anajua kwamba Harmonize ana mtoto, lakini itabidi sasa amwelekeze kwamba kuna siku mtoto huyu atahitaji kuja nyumbani kwangu kukaa na nini, itabidi umpokee vizuri, uishi naye vizuri na uweze ukamtreat kama mtoto wako. Hivyo hayo ndio maneno ambayo Harmonize itabidi akae chini na kuweza kuwasiliana na Brianna Tanzania. Hayo ndio mambo ambayo yanaongelewa sana mpaka sasa hivi kupitia Instagram. Jina langu naitwa Hansi David HD. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya neno la subscribe na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana uliyetoa time yako na kusikiliza habari hii, na nikutakia siku njema na yenye mafanikio zaidi. Asante sana.